Mamlaka nchini Morocco zimepiga marufuku filamu yenye utata ya Uingereza ya Lady of Heaven baada ya kulaaniwa na baraza la kidini la nchi hiyo. Filamu hiyo inadai kueleza kisa cha Bibi Fatima bintiye Mtume Muhammad. Baraza Kuu la Ulamaa lilisema sinema hiyo ilikuwa ya uongo wa wazi wa Waislamu. Kumekuwa na maandamano ya kupinga filamu hiyo nchini Uingereza. Wiki iliyopita, baadhi ya wanaoipinga nchini Uingereza waliandamana kwenye maeneo kadhaa, huku zaidi ya watu 120,000 wakitia saini zao isionyeshwe kwenye majumba ya sinema nchini humo. Nchi za Misri, Pakistani, Iraki na Irani pia zimepiga marufuku na kulaani filamu hiyo. Baraza hilo lilishutumu filamu hiyo kwa upendeleo wa kuchukiza na kuwashutumu watengenezaji wa filamu kwa kutafuta umaarufu na kuumiza hisia za Waislamu na kuchochea hisia za kidini. Kulingana na vyombo vya habari vya serikali ya Morocco, mhariri wa dini wa BBC Alioum Maqbool alisema ukosoaji unatokana na jinsi mtayarishaji filamu na kasisi wa Kiislamu wa Shia Yasir Al-Habibi alivyoonyesha watu mashuhuri katika Uislamu wa awali wa Kisuni, akimaanisha kwamba kuna ulinganisho kati ya matendo yao na wale wa kundi la Islamic State nchini Iraki. Mtayarishaji wa filamu hiyo Maliki Shilbaki amewasuta wanaotaka filamu hiyo kufungiwa kwenye mitandao yake ya kijamii na kueleza kuwa ni ushabiki na kuwaambia iwapo hawapendi filamu hiyo wasitazame, tofauti na kuizuia. Makala hii ni kwa mujibu wa tovuti ya BBC Swahili. Jina langu naitwa Mr. Kibaoni na hii ni Mandai Online TV.